Okay, ni OjoCoders tena hapa na katika video ya leo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani security researchers, pen testers au ethical hackers wanaweza kugundua kama website yako inatumia web application firewall au la. Okay? Yeah, ila kabla tujakwenda lazima tuelewe nini maana ya web application firewall, na kabla sijaanza kutoa maana yake tukumbuke kwamba
This video is for educational purposes only. All techniques are performed with proper unauthorized access is a crime. Use this knowledge responsibly. Only on systems you own.
Yeah, sasa tunapoongelea kuhusiana na WAF au Web Application Firewall iko hivi. WAF ni mlinzi anayesimama mbele ya website na kuchunguza request zote zinazoingia kwenye server. Yeah, sasa kwa maana fupi WAF ni ukuta ulioko katikati ya user na web server, kwamba unapotuma request kwenye website ambayo iko na WAF, zile request zako zitakaguliwa kwanza kabla zijafika kwenye web server. Kwa hiyo WAF itachunguza zile request, kama zitaonekana ni za kawaida zitaruhusiwa ziendelee, kama zitaonekana ni malicious zitazuiliwa, I mean zitakuwa blocked au zitachunguzwa zaidi kabla zijafika kwenye web server. Ya, sasa kuna tool inaitwa Wafw00f. Okay? Ya, na hizi ambazo zinaonekana kama sifuri, ya hizi sio sifuri. Yaani sio o, I mean hizi ni 0 0, okay? So tunaita Wafw00f. Ya, na ukitaka kuona more information na jinsi ya kutumia utaandika hivi, then utaweka help, katika help, okay? Ya, na ukirun ya itakupa maelekezo yote. Sasa mimi sitaki hivyo ya. Sasa iko hivi jinsi ya kuitumia na hii tool kwanza inafanyaje kazi tuelewe. Hii tool inatumika ku detect kama website inatumia WAF au vipi, okay? Yeah, so tuende tukaangalie ni kwa namna gani tutaweza kudetect kama website inatumia web application firewall au ni vipi. Ya, kwa utaenda utaandika Wafw00f, okay? Ya, then utaacha nafasi, utaandika URL yako hapo hivyo, utaweka website yako. Mimi nina website na ndo nitakwenda kuijaribu. Ya, website yangu inaitwa Iman. Ya, hii ni website yangu nimeitengeneza, kwa hiyo nina kibali kamili na website yangu. So nitakwenda nitarun. Ya, tutasubiria hapo hivyo. Ya, so tukicheki hapa, hatua ya kwanza nasema checking website hiyo hapo, the site hiyo hapo is behind Cloudflare. Okay? Ya, number of request ni 2. Kwa hiyo hivi ndo namna website inaweza ikachunguzwa kama iko under web application firewall au la. Yeah, so jinsi inavyofanya kazi ni kwamba inatumia clues mbalimbali, kwa hiyo inaunganisha clues mbalimbali na fingerprint ili kudetect some behavior za response na kugundua kama ni aina gani. Okay, yeah, so kupitia hii Wafw00f tunaweza tukagundua na ni vendor gani. Okay, yeah, kama tumegundua ni vendor ni Cloudflare, yani kwamba aina gani ya web application firewall tunaona ni Cloudflare. Yeah, so hivyo ndo namna security researchers wanavyoweza wakadetect kama website inatumia web application firewall au la. So nikushukuru. Kama hujasubscribe unaweza kusubscribe now, uka comment, uka like. Yeah, thanks for watching.